Tunapojazwa Roho Mtakatifu tukanena kwa lugha, tunatakiwa tupokee nguvu. Tunatakiwa tupokee nini?
Tupokee nguvu.
Power.
Amen.
Tunatakiwa tupokee nini?
Power.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wokovu ni nguvu. Wokovu ni nini?
Ni nguvu.
Ukisoma hii Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anasema hivi, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Nani somea? Wakorintho wa kwanza 4:20. Ufalme wa Mungu sio maneno tu, sio porojo. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu.
20 inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu.
Haleluya.
Amina.
Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Sema tena nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo tunapookoka tukaingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana yake tumeingia kwenye ufalme wa nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za Mungu inatakiwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Na nguvu za Mungu kazi yake ni kusababisha matokeo yatokee.
Yes.
Ni kusababisha nini?
Matokeo yatokee.
Matokeo yatokee.
Ndio.
Unapoenda kutoa pepo, kinachotoa pepo sio kusema kwa jina la Yesu.
Yes.
I tell you the truth.
Amen.
Hata wana wasikia walitaja jina la Yesu, ila pepo alikutoka. Kinachotoa pepo ni ile nguvu.
Yes.
Ni ile nini?
Nguvu.
Unajua ukisoma hii Luka sura ya 9. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza.
Amen.
Nani some? Luka 9:1 ili twende pamoja.
Neno la Mungu linasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Anasema haleluya.
Amina.
Akawapa uwezo
Ndio.
na mamlaka juu ya pepo.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Soma Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Mathayo 10 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Akawapa amri. Neno amri kwenye Kiingereza ni nguvu, ni power.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Juu ya pepo wachafu wawatoe.
Yes.
Akawapa nguvu dhidi ya pepo. Hivi tuko pamoja?
Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Yes. Kwa kinachotoa pepo ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Kinachoondoa magonjwa ni nguvu ya nani? Ya Mungu.
Ndio.
Kinachokutoa kwenye vifungo, kwenye nini? Ni nguvu ya Mungu. Ukisoma ile Kutoka 3, Kutoka, nikuonyeshe kitu.
Amen.
Kutoka 3 mstari wa 19 anasema nami najua. Kutoka sura ya 3 mstari wa 19 tumefika?
Ndio.
Anasema hivi, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Kwa hiyo Farao hatawaachia wana wa Israeli mpaka nguvu za Mungu. Kwenye tafsiri ya NIV, New International Version ile, haleluya.
Amen.
Anasema hivi, hili neno anasema ni mpaka nguvu imemlazimisha. Ni mpaka nguvu ya Mungu imefanya nini?
Imemlazimisha.
Ehe. Nguvu, Mungu anapokupa nguvu, Nguvu ni kwa ajili ya kuleta matokeo.
Yes.
Kuleta nini? Sasa nguvu inaletaje matokeo? Nguvu inalazimisha.
Yes.
Nguvu inafanya nini?
Inalazimisha.
Inalazimisha.
Amen.
Jamani, kuna vitu niwaambieni watu wa Mungu. Wewe kama unafikiri ulimwengu wa giza au Farao waga na kuachia kirahisi, ni uongo. Ingekuwa ni kirahisi wangepiga tu pigo moja au mapigo mawili, si ndio? Au matatu. Ndio maana katika mambo ya kiroho lazima ujifunze kuwa na persistence. Sio kama neno kila mtu anaelewa maana yake. Haleluya. Na wewe uko na fundi anavyopiga msumari kwenye bati.
Amen.
Hivi anapiga tu mara moja, pa, umeingia wote. Hata kama ilikuwa sio mbao. Haleluya. Mama alikuwa anapiga kwenye pumba. Mbao kabisa upige mara moja hivi. Labda kama msumari ulipiga kwenye keki. Haleluya. Kuna misumari aina nyingi.
Amen.
Umeweka pale kwenye keki ni moja na keki na keki inaenda. Haleluya.
Amina.
Ila kwenye mbao tena ile ya kenchi. Ndi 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 ndi. Haleluya.
Amen.
Ushakuona fundi akiwa anapasua jiwe. Apigi mara moja tu hivi. Ni mba.
Yes.
Hiyo ndio inaitwa persistence.
Yes.
Yaani adui sio kwamba haumii. Wewe labda hujui kukemea pepo. Ukikemea pepo, haleluya, sio kwamba aliusikii moto, lakini linakuwa halitaki.
Amen. Ndio.
Alafu linakuwa pia linakuangalia wewe unayekemea. Utachoka? Baba, ukichoka linajikusanya vizuri sasa.
Amen.
Nasema kumbe yule hayuko serious. Alikemea jana, leo hajakemea. Ila ukikaza ukasema toka. Toka, toka, toka. Haleluya. Yeye.
Amen.
Sasa huwezi ukafanya hivyo kama hauna nguvu. Lazima uwe na power. Sema power. Haleluya. Sasa angalia ile andiko kama litawafaa. Zaburi 66 mstari wa 3 anasema hivi: mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Zaburi 66 mstari wa 3. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Amen. Amen.
Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea. Kwa hiyo nguvu ni ya kutiisha adui, kumnyenyekesha, kumuondoa huyu aliyekalia muujiza wako au achie.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Inahitajika nini? Nguvu.
Nguvu.
Sasa hii nguvu, ili utembee kwenye hii nguvu, lazima kwanza ujazwe Roho.
Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nisikilizeni. Okay, ngoja kwanza niendelee. Tutaongea baadaye kidogo. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo nataka niongelee vyanzo ambavyo vinaleta hii nguvu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Chanzo cha kwanza ni neno. Chanzo cha kwanza ni nini?
Ni neno.
Neno. Soma hii Matendo 1:8 tumeshaisoma. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio. Mtakatifu.
Hili ni neno limesema na ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye una Roho Mtakatifu, wewe ambaye leo unapokea Roho Mtakatifu, unatakiwa ujue nimepokea pia nguvu.
Ndio.
Ndipo neno limesema. Haleluya. Lakini mtapokea nini? Nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tuangalie Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 na wa 35. Luka 1:34 na 35.
Amen.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mhm. Yes.
Roho Mtakatifu atakujilia, alafu na nguvu zake zitakufunika.
Ndio.
Hivi tuko pamoja?
Amen.
Nimesema kwanza lazima ulijue neno. Neno ndilo linasababisha nguvu za Roho Mtakatifu zitokee, zitende kazi.
Ndio. Amen.
Sasa neno linasema hivi, Roho Mtakatifu akikujilia hapa, Mariamu aliambiwa Roho Mtakatifu akishakuja juu yako, nguvu zake pia zitakufunika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haitakiwi Roho Mtakatifu anijilie afu nguvu isije.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Sema haitakiwi.
Haitakiwi.
Tuangalie Matendo 10, Matendo 10:38. Utaelewa vizuri. Matendo 10:38. Matendo 10:38 anasemaje?
Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye
Ndio. Hapo hapo. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Na leo pia tutatiwa mafuta. Haleluya.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Hapa anaongelewa Yesu kwamba Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Asa hivi neno mafuta kwenye Kiingereza limezungumza vizuri, ni upako. Haleluya. Ni anointing. Ni nini? Anointing. Anointing ni uwezesho Mungu anaokupa ili ufanye kazi yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni nguvu ya Mungu unayopewa ili ufanye kazi ya nani?
Kazi ya Mungu.
Ya Mungu. Huwezi kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako.
Amen.
Never.
Yes.
Lazima Mungu akupe nguvu, akupe upako. Haleluya. Kwa Yesu mwenyewe ili afanye aliyofanya, alipewa nini? Upako.
Amen.
Ndio tunasema mafuta. Haleluya.
Amen.
Sasa Agano la Kale walikuwa wanatumia mafuta kama haya, kama ishara ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana kama Daudi alimwagiwa mafuta, si ndio? Manabii walikuwa wanamwagiwa mafuta, makuhani walikuwa wanawekewa mafuta. Sasa na sisi leo tunatumia mafuta kama ishara. Haleluya.
Amina.
Nataka vitu vielewe. Hapa tutumie mafuta kama sanamu. Haleluya. Tunayatumia kimaandiko. Glory to God.
Amina.
Sasa anasema Yesu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo haitakiwi upakwe mafuta ya Roho Mtakatifu tu. Inatakiwa iwe ni Roho Mtakatifu pamoja na nini? Na nguvu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa nguvu za Roho Mtakatifu, nisikilizeni. Ukiwa nazo unajua.
Ndio.
Yaani kama hujawahi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tamani sana. Haleluya.
Amen.
Yaani tamani mno. Ni sasa na mtu ukiwa umeshiba. Hivi ukiwa umeshiba hujui?
Unajua.
Kwa hiyo kuna mtu anakuambia basi kunywa hata soda, unasema yani sina pa kuiweka. Labda ni mimine huko kwenye shati. Haleluya. Ila sio kwenye koo. Yaani kuna muda unajua hapa nimeshiba. Hata mtoto wangu Ken huwa akishiba naye anajua nimeshiba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa na nguvu, you know it.
Yes.
Alafu nguvu inakupa confidence. Ndio maana wakina Petro kwenye ile Matendo sura ya 4 anasema walipouona ujasiri wa Petro, wakajua jamaa walikuwa na Yesu.
Ndio.
Yaani nguvu ya Mungu inakupa kujiamini. Wale mnaendaga kwenye ma interview, pita kwanza ukutane na power ya Roho Mtakatifu, alafu nenda pale.
Yes. Amen.
Yeye utajikuta kuna watu tu unawajibu, kuna namna unaongea.
Yes.
Yaani wale uliokuwa unawaogopa wenyewe ndio wanaanza kukuogopa.
Amen.
Yesu alikaa na wazee, alikaa na walimu wa Torati, alikaa na Mafarisayo wakati yuko mdogo ana miaka 12. Ila walipomsikiliza wakati huyu kijana huyu bwana anatutisha. Ana power, ana mafuta. Haleluya.
Amen.
Wewe muogope mtu mwenye mafuta, nakwambia. Hivi unajua kuna mtu kama umetoka kuongea uongo akakupigia simu upokee. Haleluya. Yeye unahisi anakuona. Ule ni upako. Yaani kuna watu wana mafuta, wewe yaani ukitoka kutenda dhambi akikupigia simu upokee. Hata ukiona namba yako unaweza kaifuta. Sema hapana. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna upako yani. Yeah. Ndio maana Mungu aliwaambia Miriam na Haruni, hivi nyie. Yaani hata Kuogopa kweli kumsema Musa. Mungu mwenyewe akawa anashangaa. Hivi hawa watu wana level gani? Haleluya. Hamkuogopa yani mpaka mkamjadili. Kuna watu wanaogopa na wabunge, madiwani, marais, kwa sababu tu ana mafuta. Ndio maana kuna siku hapa niliwahi kusema vitu vitatu tunavyotafuta kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema kibali, si ndio? Nikasema hekima, nikasema nafasi, nikasema power. Hivi vitu watu wanavitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Na nikasema pia nguvu ya kiuchumi. Ukiwa na hivi, yani unaweza kuwa huna hela, ila ukishakuwa na nguvu ya kiroho umeshakuwa tishio. Sasa ukiwa na vyote ndo kabisa, na ukawa na kibali ndo kabisa. Haleluya. Hivi ni vitu vinatisha, yaani vinasumbua ulimwengu. Ukiwa na hivi vitu, power, watu watakuogopa, mapepo yatatetemeka. Kwa ukiwa na nguvu unajua. Sasa nisikilizeni watu wangu. Hii nguvu ya Mungu hii, nguvu ya Roho Mtakatifu, ukishajazwa Roho Mtakatifu, unajua unaweza usielewe kama una nguvu kama pia ulijui neno. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimesema lazima ulijue nini? Neno. Ndio maana baada tu, nisikilizeni, baada tu ya kujazwa Roho Mtakatifu, cha kwanza Roho Mtakatifu waga anatupaga njaa ya kusoma neno, kusikiliza mafundisho, kusoma vitabu. Alafu tukisoma neno anatupa kulielewa ili iweje? Kwa sababu nguvu yake itatenda kazi kupitia hilo neno unalolisoma. Na ananielewa? Haleluya. Sasa nguvu za Mungu sio mwemko, sio kuanguka chini. Nguvu ya Mungu ni matokeo. Kwa hiyo kuna mwingine nguvu ya Mungu kwako itajidhihirisha kwenye eneo la hekima. Ndio maana nisikizeni watu wa Mungu. Huwa napendaga mfano kwa sababu unarahisisha watu kuelewa. Umeme hapa si tuna umeme, haleluya.
Amen.
Ila tukiconnect kinanda kitatoa sauti. Tukiconnect taa itatoa mwanga, haleluya. Tukiweka feni itatoa upepo. Tukiweka pasi itatoa joto. Tukiweka friji itapoza. Ila vyote ili vifanye hayo vinahitaji umeme.
Ndio.
Vinahitaji nini? Ni umeme ule ule unasababisha kinanda kinatoa sauti. Umeme ule ule unasababisha TV inawaka. Umeme ule ule unasababisha taa inatoa mwanga. Umeme huo huo unasababisha friji linapoza. Ni umeme huo unasababisha pasi inakuwa ya moto. Ni umeme huo. Nini kinatokea? Yaani kile kifaa ndio kinaamua kwamba kwangu umeme utamanifest kama mwanga. Mimi kwangu umeme utamanifest kama baridi. Mimi umeme utamanifest kama joto. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Kwa kinachowekwa kwenye umeme ndio najua Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu sio kwamba eti wewe Roho Mtakatifu nguvu kwako haitaonekana kama kwangu. Mimi niko kwenye prophet. Tuko pamoja?
Amen.
Mimi niko kwenye huduma, I am a prophet. Wewe ni mfanyabiashara. Wewe nguvu inatakiwa ikupe utajiri. Hivi tuko pamoja? Hallelujah. It is the same power, ila inatakiwa imanifest tofauti ikija kwako, imanifest tofauti ikija kwa huyu, imanifest tofauti ikija kwa huyu.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ni nguvu ile ile, ila inavyokuja kwako kulingana na kazi yako na mahali unapomhitaji Mungu, itamanifest kulingana na wewe. Hivi tuko pamoja? Sasa shida ambayo ipo kwenye mwili wa Kristo, kila mtu anataka awe na upako kama mtumishi. Haleluya. Ndio maana wengi wanajikuta sasa hivyo, amuone siku hizi kila mtu anataka afungue huduma. Haleluya. Watu wa Mungu, hizi huduma nyingi tukienda kupima tukamuuliza kabisa, hivi Mungu alisema na wewe? Mtu ambie kabisa ukweli kabisa, ulisikia kabisa ile sauti? Atakwambia hamna. Afu hamna inakuwa ndogo. Haleluya. Atakwambia hamna bwana, ila tu niliona. Sasa mambo ya kuona, uliiga. Haleluya. Mbona fulani anafanya? Mambo sio. Kuna wengi watafika mbinguni hawatapata hata kale kanusu taji. Sababu Yesu anasema ulichokuwa unakifanya mimi sikukwambia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, nguvu ya Mungu inajidhihirisha tofauti tofauti. Tofauti, ila lazima uwe nayo. Lazima.
Niwe nayo.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu waga anaanza kutufundisha neno, kwa sababu neno kwanza ndio linatufanya tujue nguvu tulionayo.
Pili, linatufanya sasa ile nguvu iweze kudhihirika, inadhihirika kupitia neno.
Amen.
Bila neno nguvu ya Roho Mtakatifu haitafanya kazi. Lazima ulijue nini?
Neno.
Neno.
Ndio.
Hiyo point imeeleweka, si ndio?
Amen.
Point ya pili, nguvu ya Mungu tunaipokea kutoka katika uwepo wa Mungu.
Yes.
Hapa sasa ndo pa msingi. Yaani hapa ndo pa msingi kabisa. Tusome Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Karibia kumaliza.
Amen.
Waamuzi sura ya 16. Tumefika.
Ndio.
Kuna habari ya Samsoni.
Amen.
Ngoja nisome mstari wa 20. Hapo sasa ni Delila akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Yes.
Akaamka katika usingizi wake. Akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana, ambao tumesikia habari za Samsoni au uliangalia hata movie. Samsoni ni kati ya mtu ambaye Mungu alijidhi, yani hizi nguvu za Roho Mtakatifu zilidhihirika kwake kabisa. Haleluya. Akawa anaweza akapiga Wafilisti, ni nguvu ya Mungu ndani yake. Anachana simba kama vile tu anachana kakuku. Haleluya.
Amen.
Ila kuna siku moja alikosea kanuni ambayo Mungu alimpa. Akanyolewa nywele ambazo hakutakiwa kuzinyoa. Aliponyolewa zile nywele, Bwana akamwacha. Wafilisti walipokuja, Samsoni akafikiri, ngoja niende kama siku zingine. Siku nyingine mbona naendaga tu nawapiga. Alipoenda ile nguvu akajikuta hana. Kwa nini hana nguvu? Uwepo wa Bwana umeondoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kama kabisa unataka utembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ni point ya msingi sana kuliko hata ile ndoanza nayo. Kwa sababu huwezi ukatembea na neno ukiwa nje ya uwepo.
Ndio.
Uwepo wa Mungu ndio waga unakuja yaani unachokiacha uwepo wa Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nguvu za Roho Mtakatifu zikipungua ndani yako au zikiisha, ukianza kurudi kwenye uwepo wa Mungu, haleluya, zinarudi.
Amina. Ndio.
Na jana nikaandika, wakati naandika kwenye nani zangu, nikasema kila mtu lazima ujijue kitu gani kinakuingiza kwenye uwepo wa Mungu kirahisi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya ni mambo ya msingi.
Mm.
Haya ni mambo ya msingi.
Yes.
Kuna mwingine akianza kuabudu anaingia kwenye uwepo wa Mungu.
Ndio.
Ukishaingia kwenye uwepo wa Mungu utaondoka na nguvu.
Yes.
Yes.
You will come out with the power.
Ndio.
Ndio maana nisikilizeni. Kwa mfano umejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza pale unapata nguvu ya Mungu, unapenda wokovu, unaanza kupenda maombi, kufunga, kufanya nini. Baadaye ile nguvu inaanza kupungua, kupungua, mwisho inaisha. Haleluya.
Amen.
Mwisho yaani mambo ya Mungu yanaanza kuwa magumu. Hebu mwambie jirani yako usifikie hiyo point. Haleluya.
Amen.
Baada ya maombi yani unatamani yani hivi huyo ametokea wapi? Ukiambiwa kuna mkesha unasema baba. Na kati wewe zamani wewe ulikuwa ukisikia mkesha, yani unaomba mpaka miguu inatetemeka, ila leo adui ameshakunyonya kama Samson. Umerudi kwenye udunia. Na hivi vitu jifuatilieni watu wa Mungu. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu kuna mambo unayaacha bila kuambiwa wewe mwenyewe. Ila pia nguvu ikianza kuisha unaanza kuyarudia. Sema ila zamani tulikuwa tuna moto. Yaani mtu yani hata kuangalia tu haka ka clip unaona ni dhambi. Unaanza kurudi mwenyewe. Sema kaka mziki ila kaka hivi nani alisema kwani kuangalia muziki wa dunia ni dhambi jamani? Hakuna bana. Unaanza kuzidownload.
Umejaza masebene ya dunia huko, umejaza mabolingo.
Mm.
Shachotwa. Hapo utaomba. Hapo unaweza kuhangaika tu msikie. Unamsikiaje? Umetoka kusikiliza nani? Nisitaje. Haleluya. Sasa kuna mwingine anasema ni kwenye redio. Hata kama uko kwenye redio. Unajua kuna watu wanatafuta kisingizio. Sema mimi sijai download huo muziki. Ni kwenye redio wameuweka, si uzime kwanza. Haleluya. Kwa nini usiweke kipindi cha kwaya? Anategeshea ile saa 2, anajua atapiga. Ushapoa. Haleluya. Ushapoa. Unaanza kutoka kwenye uwepo. Baadaye unarudi na kwenye dhambi. Ila sasa kinachotokea ni hiki. Ukija Jumapili unanena. Haleluya. Ila ukija Jumapili unafanya nini? Unafanya nini? Na niwaambieni watu wa Mungu, yaani hapo ndipo wale watu wanaonena kwa lugha wanapochemkaga.
Amen.
Utaendelea kunena lakini hakuna uwepo, there is no power. Oli baba baba. No. Kuna watu kwanza nyuma kwa na nena hadi wananikera. Anasema hivi. Si akae. Ana nguvu. No power. Haleluya. Unajua kuna watu wewe nenda leo YouTube ka download nani maombi ya Papa Kenneth Hagin. Hata kama uelewa anachokinena, yani huwezi ukachoka kusikiliza. Unaweza kuona mzee tu yuko libro sufle hila mala hada lusu libale. Yaani una enjoy, uelewe yeye ana power. Haleluya.
Yes.
Sasa kamsikia mtu ulishaka kauka. Yaani kisima kimekauka mpaka wameshatupamo na mawe. Na wewe unanena. Paulo anasema nijaponena kwa lugha kama sina upendo ni kama linani tu. Haleluya.
Amen.
Debe tupu. Jamani, hivi tunaoviongea na viongea kwa namna rahisi na ni vya msingi. Uwepo wa Mungu. Waimbaji oye. Haleluya.
Amen.
Hivi unaona waimbaji wanaimba, unafurahi, unabarikiwa. Wewe usifikiri wamekaa kwenye uwepo. Haleluya.
Amina.
Wamekaa kwenye nini?
Kwenye uwepo.
Siku tatu wako hapa, tunakula neno, tunaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukiona unasikiza mafundisho ya mi prophet unasema I say. Sio kwa sababu eti mimi nina vitu vipya hujawahi kuvisikia, hamna. I tell you. Mimi ukiona nimekuja hapa Jumapili, I have power.
Ndio.
Haleluya. Yaani mimi neno langu ukiona unalisikia hata uwe nani.
Amen.
Tena kama inaongeaga Jumapili, bora nikuhubirie Jumatatu. Haleluya. Maana kwa zimepungua pungua kwa ndio wahudumia leo hapa nyie sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila hivi, yaani hii ni power ile pure ina flow tu.
Yes. Amen.
Sababu nimetoka kwenye uwepo.
Ndio.
Sasa msikize mtumishi aliyetoka kupigana na mke wake huko. Anasema hivi. Ila sasa kama wewe sio roho huwezi ukaelewa. Mimi kuna point ilifika, especially wakati niko chuo. Sababu wakati tuko chuo nilikuwa leo anahubiri huyu, kesho kutwa huyu. Sasa kuna point mimi ilifika, mtu akikopi ujumbe. Hiyo kuna wale watu wanajifanyaga ni miamba, kumbe neno asomi. Akipangiwa kuhubiri anaenda anaangalia mafundisho ya Mwalimu Akasege, anaichota kama ilivyo. Anaenda anaangalia mafundisho ya nani Bishop Maboya, anaichota, anakuja pale. Anaanza, unajua neno la Mungu linasema sijui nani. Mimi nikiwa nimekaa kule tayari ndani yangu naambiwa huo ujumbe sio wa kwako. Haleluya.
Amen.
Kwanza kwa kifupi ni hivi, mtu anayekopi ujumbe ukiwa unasikiliza, yaani ukimsikiliza aliyetoa ule ujumbe wa kwanza na yule aliyekopi, unaona utofauti. Hata kama maneno ni yale yale, nini kinatokea? Ule neno litoka kwenye nguvu, hili limetoka kwenye theory. Ni kama hadithi. Sema tena uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna vipindi tunatakiwa tufunge na kuomba. Tunapofunga na kuomba, kwa nini ukifunga na kuomba nguvu za Mungu zinakuja? Si pale unakaa kwenye uwepo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukifunga na kuomba, wewe umekaa kwenye uwepo, umetulia tu.
Yes.
Siku ya kwanza, siku ya pili. Ehe. Kwa hiyo leo ninatamani ndani yetu tupate kiu ya nguvu.
Amina.
Okay, tulishaganena. Lakini je, kwenye kunena kwetu tuna nguvu? Je, tunapata matokeo? Sababu sema una nguvu kama hauna nini? Sisi tuko pamoja.
Amen.
Kwa hiyo tukikaa kwenye uwepo wa Mungu, Sauli alibaki ni mfalme, alibaki mpaka mafuta, lakini Biblia inasema Bwana alimwacha. Akabaki mpaka mafuta. Lakini Bwana ameshafanya nini? Ameshamwacha. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu, wengi tukijazoga mwanzoni tunaenda vizuri, pale katikati. Na hamna kitu kibaya niwaambieni watu wa Mungu, kama kutokujiambia ukweli ukiwa mwenyewe, yaani ukikaa mwenyewe na bado unajidanganya, wewe una tatizo. Haleluya.
Amen.
Mimi nishai kuongea hapa kanisa, ngoja na leo niongee. Mimi ni nguvu za Mungu zikipungua ndani yangu, hata nikiwa nanena kwa lugha najijua. I know. Haleluya. Najua kwamba hapa natakiwa nifunge. Hapa natakiwa nirudi kwenye uwepo. Natakiwa nirudi kwenye neno. Natakiwa nirudi tena kusoma vitabu, nikae nisikilize. Haleluya. Kwa na wewe ujijue, mwambie mwenzako jijue. Jamani, tunahitaji nguvu. Tunahitaji nini? Kuna muda haya mambo sio eti ya kufunga mpaka mimi nitoe tangazo. Tuyaache, jiangalie tuwe mwenyewe. Mara nyingi tunaushibisha mwili kuliko roho. Sasa maisha yetu yanategemea roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako. Kwa shetani akitaka akupige kimafanikio, anakupiga kwanza rohoni. Ukishapigwa rohoni huku mwilini amemaliza. Na Mungu akitaka akufanikishe, haanzi na huku nje.
Ndio.
Anaanza kwanza kukufanikisha rohoni. Haleluya. Ukishafanikiwa ndani ni rahisi. Ndio maana nilifundisha ile Ijumaa nikasema hivi, tukimuelewa Roho Mtakatifu, idea za biashara tutapata. Wapi kuna flame ni ya bure, utajua. Atakwambia. Lazima tufike viwango vya kuongozwa na Roho Mtakatifu, viwango vya kumsikia Roho Mtakatifu, viwango vya kupewa maono. You see it, yani unakiona. Nitoa hapa mfano watu ambao waliona waume zao. Haleluya. Nikasema na nyie mabinti na vijana, mtafute Mungu. Sio wote tutaona maono, lakini wengine utaambiwa, mwingine utaongozwa, mwingine itakuja amani. Unasikia kabisa kwamba amani yangu ni nikiwa na huyu, ila nikiwaga na huyu. Haleluya. Jamani, kuna mtu ukikaa tu kwenye meza amani inaisha. Alafu unang'ang'aniza mahusiano ya nini? Haleluya. By the way, kipindi hauko na mahusiano mazuri na Mungu, usiingie kwenye mahusiano.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu by that time wewe hata Roho Mtakatifu huwezi kumsikia.
Amen.
Si wewe na Mungu hamko sawa, si ndio?
Ndio.
Hey, yani nisikilizeni watu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Hapo sasa pamekuwa pazito. Haleluya.
Amen.
Na nagonga. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua mtu unaweza kuwa uko vizuri na Mungu, umejazwa Roho, unaomba. Ile siku tu unaanza mahusiano leo na dhambi ikaanzia hapo. Yaani kwenye ule mlango wa kuingia kwenye mahusiano uliingilia kwenye dhambi. Hilo jambo ni zito. Haleluya. Yaani hata hujapata hata muda kumsikia Mungu, ushaingia kwenye nini? Dhambi.
Dhambi.
Alafu baadaye ukirudi nyumbani unaanza kusema lakini itakuwa labda ndio Mungu amemkusudia ndio mnaanzia kwenye dhambi. Haleluya. Lakini kuna mahusiano ulianza ukaomba, ukafunga, ukatoa sadaka, ukamuuliza Mungu. Mungu akasema wewe mwenyewe kwanza kushuhudiwa mpaka ukaenda kwa mchungaji, mchungaji akasema na mimi nimepata amani. Ndio ukamwambia yule binti, naye akakubali. Mambo yakaanza kwenda. Hayo ni tofauti. Haleluya. Ila kuna yale ulikuwaga huombi, hutoi, kanisani huji, ukakutana na binti sijui wapi wapi, sijui kwenye nini nini huko, haujakaa sawa, mmeshatenda na dhambi, alafu ndio unakuja unamwambia mchungaji. Alafu kiniambia hapo penye upasemi. Haleluya. Glory to God.
Amen.
Piga. Unaijua Esther? Hiyo Esther, unapiga banda choose. Haleluya. Yaani wewe michezo nani alitoa? Wewe unapiga kale kanani, unaenda nako, alafu unaruka. Alafu unachukua kale unaruka hivi nyuma. Ukikosea unakwambia umebawa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hebu mwambie jirani yako uwepo wa Bwana.
Uwepo wa Bwana.
Mwambie tena uwepo wa Bwana.
Uwepo wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ukiona naongea haya, nataka tumtumie Roho. Kwenye mahusiano tumtumie. Kwenye biashara tumtumie.
Ndio. Amen.
Kwenye kazi tumtumie.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nyie mnaenda kuapply kazi, sio kila sehemu peleka. Kaa na Roho Mtakatifu. Jaribu basi. Haleluya.
Amen.
Jaribu tu, mwambie Roho, no, yani jisikie basi, mwambie Roho Mtakatifu nielekeze ni wapi.
Ndio.
Roho Mtakatifu andika majina 20, mwambie nani nimpigie simu anipe hela.
Amen.
Siku ya kwanza, siku ya pili. Asiposema acha. Nifanye biashara na nani? Nifanye biashara gani? Haya mambo sio ya kila siku utakuwa unaomba Baba nipe biashara, haitakuja. Ila ukimwambia Roho Mtakatifu nielekeze.
Ndio.
Niliwapa hapa ushuhuda dada ambaye Roho Mtakatifu alimfundisha kupika chapati.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Zile ambazo sio nyeusi. Maana nikisema chapati mtasema ni chapati tu. Haleluya.
Amen.